Tusomee fungu la kwanza ili tutafsiri Biblia sasa.
Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza.
Haya, tuende pale tusikie.
Akaja mmoja wale malaika saba
Akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akasema,
wenye vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku nikuonyesha hukumu ya yule kahaba
njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba
mkuu aketie juu ya maji mengi,
juu aketie juu ya maji mengi, ambao wafalme wa nchi wamezini naye,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo usharati wake.
nao wakaa katika nchi. Hebu fikisha hapo kwanza. Hapa tumesikia mwanamke kahaba. Mwanamke tumeona ni kanisa, lakini hii ni kahaba. Ni kama wale wanauza miili yao huku town. Hii ni mwanamke kahaba, ni kanisa la kahaba mwanamke. Na tumesikia kwamba fungu la kwanza limesema nini?
Akanichukua katika roho
Yohana alichukuliwa katika roho, akaenda jangwani, akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
hata jangwani.
Sasa wacha tuone mnyama ni nini, maana tumejua mwanamke ni kanisa. Tusomee. Tusomee mnyama ni nini? 17:7-17 Danieli.
Inasema kitabu cha Danieli 7:17, Biblia inasema hivi, Danieli 7 mstari wake wa 17 inasema hivi Biblia Takatifu, wanyama hawa wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Inasema nini? Leta. Ndio. Leta maneno hayo. Ndio. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hiyo ni kumaanisha wanyama hawa ni wale Danieli alionyeshwa wanne. Mnyama si mnyama, ni mfalme. Utaelewa aje vizuri? Hebu turudi kitabu cha Danieli, kitabu cha Yeremia 4:7.
Yeremia 4:7 inasema hivi, Yeremia 4 mstari wake wa 7, simba ametoka katika kichaka chake,
Ilikuwa imepotea. Leta. Twende. Simba ametoka katika kichaka chake, ni huyu.
ndiye angamizaye mataifa.
Pia angamizaye mataifa.
Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, ili aifanye nchi kuwa ukiwa,
Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake ili aifanye nchi kuwa ukiwa,
miji yako ifanywe majango,
miji yako hiyo ifanywe maganjo,
asibaki mwenyeji ndani yake.
asibake mwenyeji ndani yake. Huyo ni Nebukadneza. Hatuzungumzi kumuhusu, lakini nilikuwa na tafsiri kuhusu mnyama. Sasa huyu mwanamke ni kanisa limekalia mfalme. Hapo umeelewa? Mfalme huyu ni nani? Ama ufalme huu ni wa wapi? Ama mfalme huu upi? Haya, angalia vizuri hapa. Ufalme huu katika Agano la Kale ndio huu. Unaona ufalme huu katika Agano la Kale ndio huo ufalme. Lakini Agano Jipya, Yohana alionyeshwa mnyama huyu kwa sehemu mbili. Alionyeshwa pale Ufunuo 13:1-10 ufalme huo, lakini akarudi akaonyeshwa ufalme huu ukibeba huyu mwanamke, kanisa hili kulitembeza duniani kote. Sasa kanisa hili ndilo limefanya mambo mengi mabaya sana duniani, kama yale mambo unasikia tunafundisha hapa, yote anafanya na huyu mwanamke, kwa sababu kazi ile anafanya ni kazi ya kuharibu neno la Mungu duniani. Unaona hii kikombe ameshika, tutasoma utasikia. Huu ni uongo umechanganywa hapa, na ndio amepewa wafalme wa ulimwengu wamezini naye. Kusini naye si kusini kitandani, ni kusini naye kiroho. Kumaanisha nini? Mwanamke huyu anapokuwa akitembea, kuna mambo mengi sana ameweka, na tutayataja wazi, sababu tusipokuambia utasema kwamba hukujua unabii huu. Nami niko hapa nikuelezee ukweli wazi wazi, na hiyo hatutaficha hata moja. Hiyo ndio kazi Mungu ametutuma kufanya Kitale. Sasa mwanamke huyu, acha tusome, teremka hapo chini msomi.
Kitabu cha Ufunuo
Hapo rudia moja, Ufunuo 7:1, rudia teremka.
inasema 17:1, akaja mmoja wale malaika saba
Ndio. Akaja mmoja wale malaika saba.
mwenye vitasa saba.
Mwenye vile vitasa, simama hapo. Vitasa saba nilikuwa nimetaja hapa wakati nilikuwa hapa mbele. Nikakufundisha Ufunuo 16 kuanzia 1 hadi 3 hatutasoma kwa sababu ya muda. Hiyo ndio malaika wale saba watakuja kumimina hasira ya Mungu duniani dhidi ya wale wanaosujudia huyu mnyama ama mfalme huyu na sanamu yake. Sasa nataka kukuelezea malaika huyo tunaasiwa wa malaika hawa saba ni wale watakuja kumimina vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Hiyo hatutatafsiri kwa njia nyingine, lakini sasa tuteremke tena.
Inasema mstari wake ni wa 3.
Twende.
Inasema hivi, akanichukua katika roho hata jangwani.
Hapana, rudi moja moja tu.
Inasema mwenye vitasa saba akanena nami akasema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba aketie juu ya maji mengi.
Ndio. Aketie kama pale. Huyu mwanamke alikuwa ameketi juu ya maji mengi. Maji mengi inamaanisha nini? Twende 17:15 kitabu cha Ufunuo.
17:15 inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ndio. Aha. Yale maji uliyoyaona aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa, sikiza sana, na lugha. Kumaanisha hii kanisa ina mafuasi wengi duniani. Kanisa hili limebeba mkusanyiko wa watu wengi sana. Kwa hivyo katika unabii unamaanisha maji ni wingi wa watu. Naye mnyama huyu ndiye alikuwa anatembeza kanisa hili duniani. Haya, wacha tusikie huyu mwanamke ni nani, kwa sababu ni vizuri tuweze kuelewa. Nataka tusome mpaka tumalize tukitafsiri, alafu baadaye nitakuelezea mambo yote kinaga ubaga. Haya, teremka mwalimu wangu.
Inasema Ufunuo 17 mstari wake wa 2 tumefika, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Inasema nini? Twende. Ambayo wafalme wa nchi wamezini naye.
nao wakao juu ya nchi wamelevya kwa mvinyo usharati wake.
Koma pale mwalimu wangu, utaendelea zaidi hapo. Nao wafalme wa nchi wamezini naye. Ni nini hii walizini aje naye na wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake? Twende kitabu cha Yeremia. Yeremia 51 fungu la 7. Wacha tusikie vile watu wamezini na huyu mwanamke na vile wengi wamelewa. Ni nini imewalewesha? Wacha tusikie habari njema.
51 kitabu cha Yeremia mstari wake wa kwanza.
51:7 kitabu cha Yeremia, soma.
51:7 inasema, Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Ndio. Babeli imekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana kilicholevya dunia yote.
kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake.
Mataifa wamekunywa mvinyo wake.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wasimu. Sio wasimu wa kwenda mtu akitoa nguo, ni wasimu wa kiroho. Mtu akiwa ana wasimu ya kiroho huwa hajielewi. Unajua wasimu ni mtu ambaye ajui anafanya nini, kweli si kweli?
Ndiyo.
Sasa wacha tukuje tuone ni nini hawa watu hawaelewi nacho. Kama vile wasimu ajielewi chenye anafanya ni hatari ama ni mambo mazuri anafanya, ajui kwa sababu akili zake si nzuri. Sasa tunaambiwa wote wamekunywa, wameingiwa na wazimu. Hii ni mambo ya ajabu, kwa sababu hii mambo yanafanyika saa hii tuko na wewe presently hapa tuko, yanaendelea. Na wacha nikuelezee ndugu yangu, kwa sababu mambo haya si mambo ya msao, ukiyajua utafurahia Mungu. Teremka, tutatafsiri yote polepole tu.
Babeli mkuu
Babeli mkuu, hapana, 17:3 ndio.
17:3. Kitabu cha Yohana inasema hivi, inasema akanichukua katika roho hata jangwani,
Aha. Akanichukua na roho katika hata jangwani.
nikamwona yule mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ndio. Ndio. Mwenye vichwa saba na pembe 10. Hii ndio nilikuwa natafuta hii. Vichwa saba ni nini? Vichwa saba, twende 17:9 kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo 19, Ufunuo 17:9 inasema, hapo ndipo penye akili
Ndio. 17:9. Ndio. Hapa ndipo penye akili zenye hekima.
zenye hekima, zile vichwa saba ni milima saba anayekalia yule mwanamke, na navyo
Twende. Vile vichwa saba ni milima saba anayekalia mwanamke yule. Fikisha hapo. Milima saba ile mwanamke anayekalia katika unabii, jina hili mlima linatumika kwa kanisa. Na ukirudi katika unabii wa Danieli, kama tungekuwa tumejifundisha ungeelewa mambo haraka. Kwa sababu unaona hizi pembe hizi, hii mnyama kuna pembe tatu zimeng'olewa hapa, zikabakia saba, na hizi zilikuwa 10. Sasa zile zilisalia baada ya pembe ndogo kumea, ndio iling'oa hizi pembe tatu. Pembe ni nini? Twende kitabu cha Danieli.
Danieli
Twende kitabu cha Danieli, Danieli 7:24.
Danieli 7 mstari wake ni wa 24.
Ndio.
Biblia inasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondokea wafalme 10, na mwingine ataondoka baada yao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
Ndio. Habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondokea wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali nao wa kwanza,
naye atashusha wafalme watatu.
naye atawashusha wafalme watatu. Sasa wamebakia wafalme 7 hapa katika Agano la Kale, lakini Agano Jipya tunakuta vichwa 7. Kuna kitu inaeleweka pale. Hivi vichwa 7 ni milima 7 anayekalia mwanamke yule. Sasa nikuje nikuelezee kuhusu milima 7. Milima 7 hii ni baada ya Rumi kuanguka. Nisikize vizuri sana sababu hapa panahitaji historia. Inaitwa Roman Empire ilipoanguka. Roman Empire ilipoanguka, wale walibakia baada ya pembe hii kumea, pembe hii ilimea ndio inaitwa Pagan Rome. Pagan Rome ilibakia pembe 7, wafalme 7, na ni nchi 7. Makanisa 7 yalisalia kwenye zile nchi. Baada ya ufalme wa Rumi kuanguka, wafalme ile 10, hizi falme 10 zilikuwa zimeshikana katika ufalme ule. Sasa baada ya ile ufalme kupasuka pasuka, hii falme zilikuwa kuna France, kuna Italy, kuna Portugal, kuna Switzerland, kuna
Uingereza.
Ufaransa, ninyi zote zilikuwa zimeunganishwa katika ufalme huu. Sasa ilipoanguka, pembe ilipomea ikang'oa tatu. Hii pembe tatu zilizong'olewa ni nchi inaitwa Ostrogoths, Heruli na Vandals. Sasa mimi niko kwenye Agano Jipya, siko kwenye Agano la Kale, lakini nakurudisha huko ili uweze kuelewa. Sasa tukuje hapa. Mwanamke huyu tumesikia pembe ni mfalme. Hizi pembe 10 ni ile zilikuwa zimeunganishwa kwenye ufalme ule. Na mwanamke huyu tumesikia amelewesha ulimwengu na hiyo kikombe. Na tumeona ulimwengu umeingiwa na wazimu. Wazimu hii ni nini? Kwa sababu nataka kukuelezea, ijapokuwa sina muda, ningekuelezea vizuri mambo haya ili uelewe, lakini nitakuelezea na utaelewa. Nisikize vizuri. Mwanamke huyu alibaki kutawala zile nchi 7 na makanisa. Yeye ndiye anaongoza makanisa yale yako zile nchi 7 zilisalia. Zile hazikung'olewa, zilibaki kwenye ule ufalme. Sasa yeye ndiye anatawala huko kwa makanisa. Baada ya Rumi kuanguka ama Roman Empire kuanguka, huyu mfalme alibaki akaketi akafikiria, nitafanya nini ili niweze kurudisha ile ushuru nilikuwa naokota kwa hizo nchi. Wakaenda wakaketi wakapanga tuanzishe makanisa huko. Wakaanzisha makanisa huko ili wao wanaokota ushuru ule walikuwa wanaokota katika hizo nchi. Hivyo ndivyo walifanya. Kwa hivyo udini huu si wa Mungu. Udini huu si wa Mungu, ni udini wa shetani. Kwa nini niseme hivyo? Unaweza panga mambo ya Mungu ukatengeneze nao pesa kweli? Unaweza kwenda upange mambo ya Mungu uende utengeneze nao pesa, na uende ukachukue ile pesa utumie, na ni uongo unatumia, na unajua hiyo dini umetengeneza kwa misingi ya uongo.
Makosa.
Haya, misingi ya uongo, acha sasa tuone, nitakuelezea moja baada ya nyingine. Kikombe hiki kimenyweshwa ulimwengu na wafalme wa ulimwengu wote wameingiwa na wazimu. Kwanza moja ni nini? Ni kitu inaitwa Pasaka. Ilikuwa inafundishwa na huyu. Alitaja hapa, alikuwa amesema atafundisha. Lakini sasa wacha mimi niingilie pale nikuelezee. Kuna kitu kinaitwa Easter. Easter inakuja mwezi wa 4. Easter inafundisha nini? Easter ilikuja ikaondoa Pasaka ya Mungu, wakaleta badala ya Pasaka wakaleta Easter. Ni mashindano kati ya Mungu na Shetani. Kanisa hili likaleta nini? Pasaka, yeah, Easter. Easter ilitoka wapi? Kuja hapa nikuelezee. Haya, turudi huko Ulaya. Kuna kipindi cha winter na kuna kipindi kinaitwa summer. Vipindi hivi viwili huwa vinaachana wakati sasa wazungu wako huko Afrika. Watarudi kwao baada ya jua kurudi. Maana ukiwa huko Ulaya jua huwa linapitia huko chini. Sasa wakati linarudi, kipindi cha winter kikikutana na kipindi cha summer, hapo ndio Easter inakujia. Huyu ni Mungu alikuwa anaabudiwa kule Rumi, na Mungu huyu anaitwa jua. Lilipokuwa linakuja ili limalize baridi, ndio basi Sasa zikikutana, Pasaka inakuja. Na kama una mtu huko Ulaya, nataka uhakikishe hivi, umpigie simu siku ya Pasaka, umuulize kama baridi imeisha, atakuambia hivyo nakwambia ni ukweli. Tumeletewa upagani na huyu mwanamke, na ndio unasikia watu wameingiwa na wazimu. Huyu mwanamke hiki kikombe amebeba ni cha uongo, amekoroga akanywesha wafalme wa ulimwengu. Sasa Pasaka Kenya inatambuliwa na mapresidenti wa Kenya na mapresidenti wa Afrika yote na ulimwengu kwa jumla, wanatambua hii Pasaka, hii Easter ni ya kweli na ni uongo. Hakuna kwa Biblia kitu kama hicho. Sasa tukuje Pasaka ile ndugu alikuwa anafundisha hapa ni Pasaka ile ilianzishwa na Mungu na alifundisha kwa maandiko. Pasaka kwanza lazima mtawadhane miguu. Yohana 13, wacha tusomewe tusikie.
Yohana 13.
Soma.
Unashangaa Pasaka watu wanakula na waoshi miguu.
Hawaoshani miguu. Na Biblia inaelezea, si kitu ambayo kijaelezewa kwa maandiko.
Yohana 13 mstari wake ni wa kwanza.
Twende. Haya.
Inasema hivi: Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka,
Ndio. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka,
Yesu alijua ya kuwa saa yake imefika,
Yesu alijua saa yake imefika, atakayetoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba.
atakayetoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, kwenda kwa Baba. Naye aliwapenda watu katika ulimwengu,
Na alipenda watu wake katika ulimwengu, Aliwapenda upeo,
aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni,
hata wakati wa chakula cha jioni,
naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda
na Ibilisi amekwisha kumtia Yuda Iskariote, ndio moyo wa kumsaliti Yesu.
mwana wa Simioni, moyo wa kumsaliti. Yesu akijua hali ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake,
Yesu akijua hali ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu, naye anakwenda kwa Mungu.
na ya kuwa alitoka kwa Mungu, naye anakwenda kwa Mungu, Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake,
Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake,
akatoa kitambaa akajifunga kiunoni,
akatoa kitambaa akajifunga kiunoni,
kisha akatia maji katika bakuli,
kisha akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu,
akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu, akifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
akifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo iwaja Simioni Petro,
Hivyo iwaye Simioni Petro,
huyu akamwambia Bwana, wewe Bwana, wanitawadhi mimi miguu?
huyo akamwambia Bwana, wewe Bwana, Wanitawadha mimi miguu?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utafahamu baadaye.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo hujui sasa, Lakini utalifahamu baadaye. Yesu ndiye alitawadha wanafunzi wake miguu siku ya Pasaka. Hiyo ndio ilikuwa msingi wa kwanza. Maana yake ni nini? Maana yake ni ubatizo mdogo, ni utakaso. Kanisa la Mungu mbele ya wale kule meza lazima wawe na utakaso. Yesu aliwaosha miguu na akawaambia 15, soma tusikie.
Inasema hivi, Inasema hivi, 15 inasema, Inasema bali ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi,
Ndio. Ndio. Twende. Ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa hivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi,
kwa maana nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nyinyi,
kwa maana niwapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea ninyi, Asante sana.
nanyi mtende vivyo.
Unasikia Yesu aliwaambia chenye amefanya nao wao wanafanya. Swali linakuja kwako na kwangu, tunafaa kufanya au hatufai kufanya?
Biblia imesema tufanye.
Very good. Biblia imeturuhusu tufanye. Sasa huyu mwanamke alikuja na Easter yake, akaondoa Pasaka ya Mungu, akaleta Easter, jua ikikutana na kipindi cha baridi kikiisha. Sasa hiyo ndio inaitwa Easter ambao unasherehekea ati ni Yesu alikufa. Wacha nikupee Easter mbili ama tatu. Easter ya 2018 ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 29. Easter ya 2018 ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 29. Easter ya 2019 ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 20. Niulize, hizo ni wiki ngapi? Tatu. Kama basi ilikuwa ya kweli, ingetokea siku ile ile, kama vile tunajua Sunday haibadiliki. Lakini sasa unaona tunakuja, wazungu walituletea mafundisho ya kishetani, miungu ya kipagani ndio tuliletewa katika Afrika. Sisi Mungu ametunusuru kwa sababu ametufunulia maandiko tukayajua.
Sasa sisi hatujui maandiko kwa kusomea shule, ni kipawa Mungu ameweka ndani ili tuweze kufundisha tabia ya Mungu. Haya, wacha tuendelee. Sasa mzungu akakuja akabadilisha Pasaka ya Mungu. Nini ingine alibadilisha kanisa hili? Na ni kikombe cha uongo hii. Alikuja akabadilisha nini ingine? Wacha tusomewe 3:16 na 17 kitabu cha Mathayo. Wacha tusikie, maana alikuja pia akabadilisha ubatizo. Ubatizo ule wa kweli ndio uongo huu, na imechukua watu mamilioni ambao wanamfuata, si mamilioni, mabilioni, ndio wamejaza ulimwengu. Uongo huu umejaa hapa. Hebu soma tusikie.
Inasema wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani
Inasema nini? Wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Haya. Anaitwa Ibilisi. Hivyo ndivyo anatufanyianga. Wakati tunamfunua anakujanga na siri sana, lakini Mungu atamfanya ashindwe katika jina la Yesu.
inasema wakati huo
Wakati huo,
Yohana
haya, wacha tuone ni mawe imeisha. Sasa wacha aweke ingine tusikie.
inasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani
Inasema nini? Wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana Mbatizaji ili ambatize.
kwa Yohana Mbatizaji ili ambatize. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nao waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo ipasavyo kutimiza haki yote.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa maana hii tupasavyo kutimiza haki yote.
Basi akakubali.
Basi akakubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini, si kwa karae. Yesu hakupanda kwenye kikombe, alitoka Yordani akapanda ili aende akafanye kazi. Sasa leo hii kuna maji ya kunyunyizia watu kichwa, kuna ya kuruka moto. Ukirudi kwa ubatizo kuna wale wanasalimiana, kuna wale wanang'olewa meno, hizo ni ubatizo.
Wengine wanakunywa supu, wengine wanakunywa supu.
Yeah? Wengine wanakunywa supu wanasema amebatizwa. Hii ni mambo ambayo hayawezi kubalika. Na kama huyu ndio mwenye kuleta hii mambo, huyu kikombe hiki ndio nilikwambia ni cha uongo, amefundisha naso watu duniani. Amefanya watu waweze kunywa kikombe hiki na wamelewa, kwa sababu ulimwengu sasa uko kwenye ulevi wa kiroho, hawajijui. Watu wengi hawajijui mahali wako wapi, hawajui Mungu anafanya kazi kwa njia gani. Mungu anatumia maandiko matakatifu. Ukitaka kufanya kitu, sisi tunafanya na misingi ya Biblia. Soma Efeso 2:20.
Inasema maana mmejengwa juu ya msingi
Inasema nini? Tumejengwa juu ya msingi wa mitume, ndio, na manabii,
ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni.
akiwa jiwe kuu la pembeni. Sisi hatujajengwa misingi ya hii kikombe, tumejengwa juu ya misingi ya mitume. Kwa hivyo Yesu ubatizo ile alibatizwa nao. 3:5 kitabu cha Yohana, tusomee.
Yohana 3:5 inasema Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Yohana 3:5
Ndio. Haya, leta. Twende tusikie maandiko inazungumza nini.
inasema hivi 3:5, na kama mtu ako na swali kiti iko hapa.
Ndio. Na kama una swali ukaribie, walimu wako hapa.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, ndio, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho
hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Watu wengi wamefungiwa ufalme wa Mungu na huyu mwanamke huyu. Na kanisa hili ni la Kirumi. Ni kanisa la Kirumi ndio lilianzisha ubatizo mwaka wa 337 AD. Mfalme aliyeitwa Constantine ndiye wa kwanza kubatizwa na ubatizo huu. Na sasa makanisa yale yanabatiza na ubatizo huu duniani, ndio population hiyo nyingi sana. Swali linakuja kwako. Kama umebatizwa hivyo, kwa nini ukubali kubatizwa hivyo?
Rudia kwa maandiko. Mimi nilikuwa nimebatizwa hivyo. Mimi nilikuwa nimebatizwa ubatizo huo. Lakini sasa mimi nilikuja nikajua maandiko. Nikakuja nikabatizwa ubatizo wa kweli. Ubatizo wa kweli ni upi? Tumesoma kitabu cha Mathayo. Wacha sasa turudi kwingine. Tuone ni msingi gani mwingine huyu mwanamke amevunja, kwa sababu
Hiyo ina sauti.
Tununua tu mabeti.
Leta hizo mabeti tubadilishe. Tukuwekee hizi. Wewe enda wacha kufungua tu.
Harakisha harakisha. Hayo harakisha kidogo, muda nao na giza inakuja.
Pastor amalizie tu ama sababu ya masaa. Amalizie tu kwa sababu ya masaa.
Au utaendelea tu ukimalizia.
Hii naye zimekataa.
Weka hiyo, changanya na ingine. Changanya na ingine haraka. Weka hiyo ingine, weka hiyo ndani, changanya.
Endelee tuna hiyo.
haya, wacha niendeleange niwekewe hiyo. Hiyo ndio iko na sauti mic. Sasa nilikuwa nasema ya kwamba mwanamke huyu, hii kikombe amebeba huyu ni kikombe cha uongo.
Ongeza ingine kwa hiyo.
Amekuja kufundisha watu uongo katika Afrika na watu wamepokea mafundisho ya uongo. Wewe ukiwa mmoja na mimi nikiwa mmoja, lakini mimi nilitoka. Sasa tuko hapa tujifunze ni vipi tutafanya ili tuweze kumuondokea mwanamke huyu. Kwa sababu huyu anakuja kumwagiwa mapigo saba na Mungu. Mapigo saba, pigo la kwanza nilikusomea hapa, itakuwa vidonda kutoka kichwa hadi mguu. Na anakuja kumwagiwa kwa sababu ameharibu neno la Mungu duniani.
Tuelekee.
Ni jambo gani lingine alifanya mwanamke huyu? Wacha nikuonyeshe saa hii.
Yes.
Haya, asante. Wacha nikuonyeshe. Hiyo ni mic. Haya, twende kitabu cha Zaburi. Zaburi 115 fungu la 4 hadi 8.
Zaburi
Nisikize sana. Sanamu nisilitoka wapi? Soma.
inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Inasema nini? Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi.
Zina vinywa lakini hasisemi.
Inasema zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hasikii harufu,
Ndio. Zina macho lakini hasioni. Zina masikio lakini hasisikii. Zina mapua lakini hasisikii harufu.
mikono lakini haishiki, miguu lakini haiendi,
Mikono haishiki. Miguu lakini haiendi.
wala hazitoi sauti kwa koo zao.
Wala hazitoki sauti katika koo zao.
Waifanyayo wafanana nazo, kila mtu anayetutumainia.
Waifanyayo watafanana nazo. Kila mtu anayezitumainia. Sanamu hizi, rudi kwa makanisa yale yako huku. Kuna kanisa ina msalaba juu ya nyumba.
Zimejaa tu.
Zimejaa. Haya, wacha tuone msalaba ni nini ili uende ukijua kwamba chenye tunasema ni ukweli. Galatia 3:13.
Wagalatia 3.
13.
Wagalatia 3:13 inasema, kitabu cha Wagalatia 3:13.
Ndio. Twende.
Biblia Takatifu inasema
Ndio, sauti ya Mungu.
Kristo alitukomboa katika laana ya torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya torati.
kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu
angikwae juu ya miti.
angikwae juu ya mti. Wacha sasa nikuulize wewe, unaweza kuchukua laana uweze weke nyumba ya Mungu?
Hapana.
Uchukue laana upeleke kaburini?
Hapana.
Ule mtu afuatwe na laana kaburini.
Wengine wanavaa bao kwa shingo.
Wengine wanavaa laana kwa shingo, wengine wanaiweka kwa gari, wanaiangi pale ati ni msalaba ule ulisulubisha Yesu. Ilikuwa laana. Wewe unaweza chukua laana upeleke nyumba ya Mungu uweke pale ili uonyeshe ati kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu.
Hapana.
Wa mambo mengine watu wafikirie sana. Msalaba ulianzishwa na mtu aliyeitwa Constantino ama Constantino, na kuna miungu, kuna mungu alikuwa anaitwa Mithra. Mungu huyo alikuwa anaitwa Mithra, ni Constantine walikuwa wanaabudu huyu mungu alikuwa anaitwa Mithra. Na mungu huyu alikuwa anaitwa Mithra, Constantine akimwabudu ndio alitolewa akaonyeshwa msalaba. Constantine alikuwa Mrumi, alikuwa Warumi, na yeye alikuwa kiongozi wa Rumi wakati huo. Na huyu ndiye alibadilisha ubatizo mwaka wa 337 AD.
336 akaweka Pasaka ya uongo, na sasa akaleta msalaba ili watu waamini ni kitu kimetoka kwa Mungu. Ni uongo. Mahali watu wa Mungu wako ili
Aombe tu twende.
Eh?
Patie aombe tu twende.
Ni nini?
Si stima?
watu wa Mungu ili walaaniwe. Unajua anafanya hivyo kwa nini? Anajua. Yeye anajua maana shetani, unajua hii.